Unajua kuna mambo mengine ambayo kiuhalisia unatakiwa uige. Kuna vitu vingine ambavyo kwa kweli tunatakiwa kuviiga kwa sababu ni vizuri, ni vitu vizuri. Sasa shida tulionayo sisi ni kwamba tumeishia tu kuiga jinsi ya kuvaa, yani zile fashion na uvaaji wa matai na makoti na magauni, masijui mataiti yale, vitu vya aina vizuri, lakini tumeishia hapo. Lakini kuna vitu vya kuiga. Unakiona kitu kinafanywa sehemu fulani, ndio unakiona hiki kizuri kwamba kinafaa hivi. Sasa nikupe mfano haraka haraka. Nikupe mfano upesi upesi hapa. Kule wenzetu kule taifa la Marekani lile. Taifa la Marekani kule, rais wao yule wa kwanza alikuwa anaitwa George Washington. George Washington ndio alikuwa rais wao wa kwanza. In fact walitaka kumfanya kuwa mfalme, akasema mimi bwana siwezi kuwa mfalme, mfalme atabakia mmoja anaitwa Yesu basi. Lakini mambo ya ufalme mimi sitaki hapa. Kwa hiyo kwanza hata hakutaka kuwa rais, wakamlazimisha akawa rais kwa sababu walimuona anawafaa. Na kweli yule mtu yule George Washington yule amefanya makubwa sana. Sasa baada ya hapo ikaenda ikapanda ikashuka, wakaamua kutafuta eneo fulani hivi wakalifanya kuwa makao makuu. Wakati huo makao makuu ya nchi yao yalikuwa New York, wakahamisha kutoka New York, wakatafuta eneo fulani sehemu fulani hivi wakapaita pale Washington DC, Washington District of Columbia. Wakampa jina ile eneo lile, wakalipa jina la yule rais wao wa kwanza anaitwa Washington, George Washington. Kwa hiyo makao makuu ya nchi yao wakaita Washington DC, jina rais wao wa kwanza, kwa sababu alifanya mazuri kule muda mrefu, alifanya mazuri. Sasa nilikuwa nawaza waza hivi kwamba ifike wakati na sisi vitu kama hivyo ndio vya kuiga. Unaiga, sio unaiga mitepesho. Kuna vitu vya kuiga vina faida, vina heshima, kwamba huyu rais ampewa heshima kwa sababu alikuwa rais mzuri, akafanya vizuri na hivi na hivi. Mimi nilikuwa nataka kupendekeza. No, si kupendekeza tu. Kwamba pale Dodoma pale Dodoma, ile Dodoma ile mkoa wa Dodoma ule wangebadilisha jina ule ukaitwa Nyerere Region. Unasikia? Yaani ukaitwa mkoa wa Nyerere, kwa maana kwamba tunampa heshima rais wetu wa kwanza. Amefanya mambo mengi mazuri, sio kwamba hakufanya mabaya, lakini mengi ya mazuri mengi. Mazuri mengi. Hata kwenye Mwenyezi Mungu anakuambia tafuteni aliyo mema machoni pa watu. Utafute. Sasa yeye amefanya mazuri mengi mno. Sasa ile Dodoma kwa sababu ni makao makuu, sasa tuna makao makuu ya nchi yetu, sasa tuna ile makao makuu sasa inabadilika jina kutoka Dodoma inakuwa mkoa wa Nyerere, Nyerere Region, kwa heshima ya rais wetu wa kwanza. Heshima kabisa. Kwa sababu anastahili. Anastahili. Kwani Dodoma kuwa Nyerere kuna shida gani? Anastahili. Ni kama vile Unguja unabadilisha Unguja unasema Karume, full stop, unabadilisha kwa heshima ya mzee Karume yule. Unguja. Sasa Unguja ndio nini? Dodoma ndio kitu. Kwa hiyo Dodoma inakuwa Nyerere Region. Unasikia mazungumzo? Dodoma ile pale tukifika pale nani Dodoma pale Nyerere Region tunamkumbuka. Tunamkumbuka mzee Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza, tunamkumbuka. Yani panakuwa na kumbukumbu. Tunapata picha kwamba tulimpa heshima kubwa. Sio unabakia uwanja ule wa Dar es Salaam. Hapa Dodoma, hapa Dodoma unabadilika inakuwa Nyerere Region. Alafu sio hivyo, kuna yule waziri mkuu yule alifanyaga mambo mazuri sana yule. Baadaye wakauawa yule. Na tujui mambo yalivyokwenda, lakini aliuawa yule. Yule nani yule Sokoine. Unabadilisha kale ka Arusha, unatoa Arusha ile Arusha, mnaruka mnaenda wapi? Unabadilisha Arusha pale unaweka Sokoine Region. Unasikia? Inakuwa Sokoine Region. Sokoine alifanya vitu vya hali ya juu sana katika nchi yetu yule. Na angekuwepo yule tungekuwa tuko mbali sana yule. Yaani yule angeendelea kuwepo, tungekuwa mbali. Kwa sababu kuna statement alisema wakati anatoka Dodoma, amefunga nani kule. Kuna statement alizungumza. Nasikia kwamba akirudi sasa vinakwenda kueleweka. Ndio njiani wakamfiatua hivi. Hatujui ilivyokwenda maana hamjatuambiaga sawa sawa. Sasa mlituambia vipi? Hamjatueleza, miaka inaenda kwenda tu. Lakini Arusha sasa inabadilika, inakuwa Sokoine Region. Sio mnabakia tu kutoa chuo kikuu, jina la chuo kikuu. Mkoa mzima ule unatoa pale unaweka pale.
Ukishuka pale Mwanza pale unampa hii Mwanza ndio ina change. Mwanza unaweka pale inakuwa Bomani Region. Bomani Region. Nani asijue mambo ambayo Bomani alifanya katika nani? Katika ile kanda ya ziwa kule. Kwa hiyo unaweka hiyo. Kwa hiyo tunaiga vitu vizuri. Unaiga vitu vizuri, sio unabaki kuvaa matai na makoti tu, no. Kuna vitu vizuri ambavyo wenzetu huko wamefanya na sisi tuige sasa. Tunaiga tuna nani hivyo. Najua wengine kwa sababu sijawataja nimeshawakasirisha. Lakini bwana mnaweza mkaona katika hayo mawazo mkaona jinsi ya kufanya. Nimeona nani pale Unguja kule Karume, alafu Arusha inakuwa Sokoine, tukishuka Dodoma makao makuu pale inakuwa Nyerere Region. Itapendeza. Alafu baadaye tutaangalia mengine pole pole mbele ya safari. Jamani, naitwa Mzee Fumbo Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kukusalimia kama hivyo, kupanua ubongo ili ka ubongo kakae vizuri. Wewe unatafakari na vitu vingine vizuri vyenye faida katika nchi yetu. Sio unatafakari kwenda kuteka watu na kuua watu na nini na kuwaficha ficha watu. No, unatafakari vitu vizuri katika taifa, nchi isonge mbele na watu wawe na raha na amani zao. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Akaya.